Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine kikosi hiko siku ya leo kitakwenda kusafiri kutoka katika nchi ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Tunisia kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo wa marejeano dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Club Africain. Kwa upande mwingine msafara wa Yanga ambao unaondoka siku ya leo nchini Tanzania utakuwa na jumla ya watu 41, huku wachezaji wakiwa ni 22, benchi la ufundi likiwa na watu 10 na viongozi 9. Kwa hiyo kwa upande mwingine huko Tunisia wataweka kambi katika mji wa Sousse kwa siku 2 nje kidogo na mji wa Tunis, na Novemba 7 kurejea katika mji wa Tunisi kwa ajili ya mchezo wa marejeano Novemba 9. Kwa hiyo siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni tarehe 4, klabu ya soka Yanga Sports Club wanaelekea nchini Tunisia na wanakwenda kuweka kambi katika mji wa Sousse na watakaa kwa kambi ya siku 3, na mara baada hapo Novemba 7 wataenda Tunis kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marejeano na klabu Tunisia ya nchini Tunisia. Sasa kama kawaida, kikosi cha Yanga ambacho kinasafiri kuelekea nchini Tunisia ni kama ifuatavyo kwa mujibu wa kocha Nabi, kwa sababu Yanga wanahitaji kupata ushindi ama draw ya magoli ili waweze kusonga hatua inayofuatia, hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu tayari walicheza mchezo wa awali nchini Tanzania na Yanga wakaweza kutoa sare ya 0-0. Kwa hiyo kikosi cha Yanga squad list ni kama ifuatavyo. Magolikipa ni watatu hapa, tukienda kumwongelea Djigui Diarra the screen protector, golikipa namba 1 wa kikosi cha Yanga. Abu Twalibu Msheli, golikipa namba 2 wa kikosi cha Yanga. Eric Jora, golikipa namba 3 wa kikosi cha Yanga. Hao ndio wanaondoka siku ya leo kuelekea katika nchi ya Tunisia kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo dhidi ya Club Africain. Lakini kwa upande wa defenders, mabeki wa Yanga ni kama ifuatavyo. Kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, Yannick Bangala Litombo, Dickson Job, Ibrahimu Abdallah Bacca wa Juma Shabani, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa Mutambala na David Bryson. Hao ndio mabeki wa Yanga ambao wanasafiri siku ya leo kuelekea katika nchi ya Tunisia. Lakini kwa upande wa viungo midfielders ni kama ifuatavyo. Kuna Faisal Salum, kuna Khalidi Aucho, Gaeli Bigirimana, Zawadi Mauya, Faidi Musa Maliki, Dickson Ambundo, Jesus Ducapel Moloko, Tuisila Kisinda, Bernard Morrison. Au ndio midfielders ama viungo wakabaji, viungo wachezeshaji na viungo washambuliaji ambao siku ya leo wanaelekea katika nchi ya Tunisia. Na forwards washambuliaji kuna Stephane Aziz Ki, Yusuf Asmani, Clement Mzize, Heritier Ebeneza Makambo na Fiston Kalala Mayele. Hiyo ndiyo squad list ama kikosi cha wananchi ambacho kinaelekea nchini Tunisia siku ya leo kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya Club Africain na Yanga wakifanikiwa kupata sare ya magoli ama kupata ushindi wa aina yoyote, basi moja kwa moja watakwenda hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kikosi hiki cha Yanga ambacho kimeweza kusafiri. Nini maoni yako, ni mtazamo kuelekea katika mchezo wa marejeano? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.